Fuse Technology 101. DJ Sma, the multi-talented genius. You ask for it. Last time tuliongelea betri za Samsung kulipuka lipuka na tukasema sio maalum kwa ajili ya betri za Samsung bali ni maalum betri za Li-ion au lithium ion. Sasa tulifanya review ya Camon 19 na katika vitu ambavyo niliongelea ni kwamba wanatumia betri aina ya Li-Po, lithium polymer. Sasa leo naomba nikuvunjie betri na tofauti ya lithium ion na lithium polymer. Kwanza maandishi yake utakuta yameandikwa Li-ion au Li-Po. Kwa hiyo Li-ion lithium ion na Li-Po ni lithium polymer. Li-Po inatumia dry electrolyte na Li-ion inatumia liquid electrolyte. Li-Po advantage yake kubwa zaidi ni kwamba iko salama sana kwa sababu ina coating ya aluminium, alafu mfumo wa kutumia dry electrolyte badala ya liquid electrolyte uko safe zaidi kwa ajili ya kuepusha mambo ya kulipuka lipuka na kuvimba vimba. Sasa utajiuliza kwa nini watu wanatumia zaidi Li-ion batteries. Cha kwanza, it's cheaper to produce. Gharama zake za kutengeneza ni cheap kwa sababu ni teknolojia ambayo imekuwepo muda mrefu. Kwa hiyo manufacturing process yake na equipment zake tayari zipo, they are established. Hiyo la kwanza. Cha pili ni high power density, ina uwezo mkubwa wa kuhifadhi charge. Cha tatu ni battery longevity au ina uwezo wa kukaa muda mrefu. Yani kama battery aina za kawaida zinaweza kukaa mwaka mmoja, basi Li-ion battery inaweza ikakaa au ikadumu kwa mwaka miwili mpaka mitatu. Lifespan yake au umri wake ni mrefu zaidi. Shida yake kubwa ni kwamba sio salama. Tushaongelea zinavimba, zinatengeneza gesi na zinalipuka. Vile vile haina uwezo mkubwa wa kuvumilia inapotumika kwenye high intensity, kwenye heavy use. Let's say kama imewekwa kwenye chombo ambacho kinatumia sana betri, uwezo wake wa kuvumilia sio mzuri. Li-Po au lithium polymer ziko very safe kwa sababu inatumia mfumo ambao ni dry au jelly. Vile vile ina aina ya coating ya aluminium ambayo inaifanya very safe. Hauwezi kukuta imevimba vimba ovyo, hauwezi kukuta imelipuka. Ina low discharge level, kwa maana kwamba, namaanisha nini nikisema low discharge level? Kwa maana kwamba ile betri baada ya kuchajiwa, hata ikikaa muda mrefu sana bila kuchajiwa, haipotezi chaji yake kirahisi, na uwezo wa kuhifadhi chaji kwa muda mrefu bila kuchajiwa. Li-Po ni nyembamba na ina uwezo wa kustore capacity kubwa ya chaji. Vile vile advantage moja yake ni kwamba unaweza ukaitengeneza kwenye shape yoyote unayohitajika. Kwa hiyo vifaa tofauti tofauti, kamera, simu, tochi na vitu ambavyo vinatumia hizi aina ya betri huwa zina form factor tofauti za betri. So Li-Po ina uwezo wa kuwa au kutengenezwa kwenye mfumo au shape tofauti tofauti au shape tofauti tofauti. Shida yake ni moja. Ya kwanza ni expensive. It's not well established kama Li-ion battery. Cha pili ni short lifespan. Ukilinganisha na Li-ion battery, kama Li-ion battery inaweza kadumu miaka 3, then hii inaweza kadumu miaka 2. So unapoenda kununua simu au device utaangalia ina battery aina gani, Li-ion au Li-Po, alafu utachagua kwako kipi ni cha umuhimu. Unataka usalama zaidi au unataka betri ambayo ni kudumu muda mrefu zaidi? Unataka kitu ambacho kitalipuka lipuka au unataka kitu ambacho sio rahisi kulipuka? So hiyo ni tofauti ya betri za Li-ion and Li-Po. Kadri siku zitakavyokuwa tunaenda, tutakuwa tunachambua aina tofauti tofauti ya betri. Lengo letu hapa Fuse ni kwamba ifikie kipindi mwana Fuse unapoenda kununua kitu, iwe ni TV, iwe ni microwave, iwe ni fridge, iwe ni simu, iwe ni laptop, iwe ni TV, unapoona specification uwe na uwezo wa kujua hii anamaanisha hii, anamaanisha hii, anamaanisha hii, na uwe na uwezo wa kujua kwamba hapa tumepigwa, hii ni vague marketing term, au uwe na uwezo wa kujua kifaa sahihi kwa ajili ya matumizi yako. Fuse Technology 101. Hii ni segment ya You Ask For It. Naomba kama ni mtaalamu zaidi wa mambo ya betri, share na sisi kwenye Instagram, share na sisi YouTube, DJ Sma 255 Technology 101 Fuse, hapa hapa SNS.